Katika maombi yangu niliomba mwanaume ambaye wa kunipenda, wa kuniheshimu na kunijali. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa mara zote unaomba mwanaume ambaye atakupenda, moja, atakuheshimu, mbili, atakujali, tatu,
Cha nne, mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu.
mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu.
Ndio.
Sawa. Na majibu yako yakajibiwa mwaka gani, ambapo mara ya kwanza sasa Mungu ndio anamleta huyu mheshimiwa katika maisha yako? Majibu yako yakajibiwa mwaka gani? Ili na sisi inawezekana tunakaribia kukata tamaa kuomba, tuvute subira kidogo.
Kijana alipambana.
Ehe.
Kwa ufupi, nimesoma naye chuo. Nilimemfahamu yeye, alinitangulia darasa moja. Kwa hiyo nimefahamiana naye 2014.
2014.
Yes.
Wow. So 2014 mpaka leo ni kama miaka 8.
Like, haikuishia hapo. Hiyo 2014 kufahamiana tu bila namba, alikuwa anataka namba muda mrefu.
Ehe.
Ehe, ila akapiga moyo konde. 14 sikutoa namba, 15 sikutoa namba.
Kweli Bwana amebarikiwa utulivu. Katika utu na utulivu, utulivu anao.
Utulivu anao.
Kwa hiyo 2014 akaomba namba ukumpatia, akasubiri 2015 akaomba namba ikutoka.
Haikutoka.
Ehe.
2016 mwishoni ndo namba ikatoka.
Sio mchezo. Miaka mitatu hiyo ni kupatikana kwa namba ya simu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tunaendelea kupambana, najua vijana wenzangu wanaita mitego, kuna mitego mmetegesha, usikate tamaa. Mtego wa huyu mheshimiwa mwaka wa kwanza 2014 haukuzaa matunda, 2015 haukuzaa matunda, na 16 mwishoni ndo akapatiwa namba ya simu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo 2016 mwishoni baada ya kupewa namba, 17 kwanza mchaka mchaka, mwaka ukakata, kimya kikatawala.
Mwaka mwingine tena ukaisha.
Yeah.
Ehe.
Tukaenda 2018. Ndo kidogo tukasema anyway, ngoja tujaribu. Yeah, ilikuwa 2018 mwezi wa 8. Ndo hapo ambako ndio.
Mambo yakaanza rasmi. Safi sana. So wageni waalikwa, kitu ambacho nakiona hapa, ndio maana malkia wetu alimwandalia wimbo maalumu akimwambia kwamba amejawa utu na utulivu. Amemfuata malkia wetu mwaka 2014 ikashindikana, 2015 na 16 na 17 na 18, miaka mitano ndipo ambapo penzi likaanza kuwa serious. Lakini hii ina maana kubwa sana kwa wadada. Dada zangu, marafiki zake na Naomi hapa nimeona katika wote wenye pete ni watu wawili tu katika 12. Kwa hiyo inawezekana kuna majibu ya maombi yako ambayo kila mara yanabisha hodi, yanabisha hodi, hayachoki. Embulo hii ukienda muombe Mungu akujalie utoe jibu lililo sahihi. Amen.
MC Kato Kisha baby.